Chama cha Mapinduzi mamlaka ya mji mdogo Makongolosi kilipokea taarifa ya upokeaji vifaa kituo cha afya Makongolosi, baadhi ya vifaa tiba: vitanda 80, shuka 80, matandiko 80, vitanda vya uzazi wa kina mama viwili, jokofu la kuhifadhia maiti hadi sita moja, x-ray moja, kipimo cha ultrasound kimoja na kadhalika. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Chunya Comrade Chiwanga aliitisha kikao cha mamlaka kata ya Makongolosi, Bwawani, Mkola na Matundasi kwa lengo la kuunga mkono kazi za serikali kwa kujenga nyumba mbili za watumishi 1x3 ili vifaa tiba vianze kutumika. Pia kumpongeza Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa CCM Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea vifaa kituo cha afya. Kikao kiliazimia na kuchangia tofali moja kila viongozi wa CCM na wanachama wa CCM. Viongozi wa kata nne walifanya vikao kata zote nne vya wanachama wa CCM na kuanza kuchangia fedha na ahadi ya simenti na tofali. Mheshimiwa mgeni rasmi, kikao cha Makongolosi na Bwawani ilipatikana fedha taslim shilingi 197,000, ahadi ya simenti 5 na ahadi ya tofali 1779. Mheshimiwa mgeni rasmi, vikao vya Matundasi na Mkola, fedha taslimu ilipatikana shilingi 300,000, ahadi ya simenti 100 na tofali ahadi 803. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tunaomba upokee tofali zenye thamani ya shilingi 70,000, tofali 50 na fedha taslimu iliyokusanywa shilingi 2,100,000 kwa ajili ya tofali 1,500. Na pia Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba upokee mifuko ya simenti 100. Mheshimiwa mgeni rasmi, michango hii imetokana na kata ya Matundasi, Makongolosi, Mkola na Bwawani. Umoja wa vijana wa Makongolosi wa kata zote nne, umoja wa wazazi kata zote nne, umoja wa wanawake kata zote nne. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, tumepokea mchango kutoka kwa wanawake nguvu kazi kata ya Bwawani kiasi cha shilingi 200,000 ambacho kinajumuisha kuwa na shilingi 2,100,000. Mheshimiwa mgeni rasmi, michango hata hivyo inaendelea ya CCM. Naomba kuwasilisha. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Tunaweza kusema ni dogo, lakini ni jambo kubwa sana. Na hii ndio inayodhihirisha kabisa kwamba bila CCM madhubuti nchi itayumba. CCM oye! Tukio hili nafikiri ni mwendelezo wa maazimio ambayo tuliazimia kwenye vikao vyetu vya chama kupitia mwenyekiti wetu wa chama wa wilaya Mheshimiwa Comrade Chiwanga. Baada ya kuwa ametupa maagizo sisi kama wasaidizi wake hatukuchelewa kuyatekeleza, kwa kuwa jambo hili ni kubwa ambalo linagusa kabisa kabisa maisha ya Watanzania. Ukizungumzia huduma za jamii, manake ndio shughuli kubwa hii ambayo tunaifanya hapa leo. Kwa maana hiyo sasa, kutokana na huruma ya Mama Samia Suluhu Hassan, baada ya zoezi la vituo 214 nchi nzima, na sisi akatuona kwamba Makongolosi kuna kituo cha afya na tunapata adha kubwa sana. Wote ni mashahidi. Huduma hizi ambazo leo tunaenda kufanya zoezi hili la kujenga nyumba za waganga tulikuwa hatuna hapa. Ni kwa jinsi gani mama ana huruma na sisi. Tuna sababu zote za kumpongeza na kuendelea kumwombea maisha marefu. CCM oye! Lakini niwapongeze madiwani mbalimbali, hasa mzee wetu Sailoni kwa namna ya ushiriki wa karibu sana alivyoshirikiana na chama na madiwani wote ambao pengine hawakupata nafasi ya kuzulia hafla hii. Lakini nimpongeze na Mheshimiwa Chuga Chomo. Mheshimiwa, nakupongeza sana. Lakini nimpongeze na mtendaji wetu wa kata. Tulikuwa tunanong'ona naye kwenye gari akasema mimi nikufahamu, mimi ndo mwenye serikali kwenye kata hizi zetu. Kwa hiyo hiki tunachoenda kukifanya, tukitoa maagizo, tukija kukuta hakijatekelezeka, Na tumesema CCM wewe, sijakusikia unasema sisi. Manake kama CCM haipo huna kazi. Mwenzako amekusaidia pakubwa sana. Jamani, mambo ya kusema ni mengi. Mimi niseme na kifungua kikao hiki kiko wazi. Hebu ndugu mgeni rasmi, tunakukabidhi tofali 50 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za waganga kituo cha afya Makongolosi, pamoja na simenti mifuko 100 ambayo ipo kwenye gari. Tutasogea wote kwenye site, kwenye store ambayo ipo hapo kwenye kituo cha afya kwa ajili ya kuishusha, na utaishuhudia, utaihesabu. Kwa hiyo nikuombe upokee kwa mikono miwili kwa ajili ya zoezi la Chama cha Mapinduzi.
Na kinatoa taarifa. Kwa kuna umuhimu wa kuona mazingira na kuona ni wana shida gani na mapungufu gani, ili na wao tuweze kuwasupport na hivi vyama vya waandishi wa habari viweze kudumu. Ni kwa nini tunasema hayo? Tunasema kwa sababu ni vyama ambavyo vimeanza vizuri na vimeanza kwa kujitafuta na bado vinajitafuta. Tunatakiwa wana CCM pia kuhakikisha kwamba tunavisapoti ili vijipate. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikuombe samahani.
Raha sana. Na hii raha sio kwangu mimi tu. Nimefika pale baada ya kuona hata watumishi wengine waliokuwepo pale wakaanza da bora. Yaani ile neno bora lina maana kubwa sana kwao pia. Neno bora maana yake kuna adha ambazo wanazipata wao sio kwa kupenda, lakini kipindi wanawahudumia wagonjwa imekuwa ni changamoto sana, kwa sababu anaweza akapigiwa simu, anahitajika mmoja, lakini yuko wapi? Yupo Majengo. Anaanza kuwaza anamhudumieje yule mtu, inakuwa ni mateso. Nianze tu kwa kusema kwamba tunashukuru sana uongozi wa chama kwa kuliona hili na kulishikia mkono, na wamejifunga kibwebwe wao kuwa viongozi wa kwamba kulihakikisha nyumba hizi zinaenda kukamilika. Na nisitoshe tu kusema mgeni rasmi, jana tulikuwa na mganga mkuu wa mkoa pia tulimdokezea ili, alifurahi sana na akasema, naye akaahidi kitu, akasema kwa pale walipoanza inabidi na mimi nikajipige pige huko kwa wadau wengine, chochote nitakachokiona inabidi ni wasupport. Kwa hiyo maana yake tumeshauza sera, chama kimeanzisha, kinaanza kuuza sera kwa serikali yenyewe. Maana yake aibu tena inaenda kwa serikali kwamba kama chama kimeweza, serikali itashindwa. Maana yake kuna wadau wengine watajitokeza. Lakini kupitia hii fursa, mgeni rasmi, naomba nitoe pia taarifa kidogo kwamba pia hapa ingawa tuna ujenzi, tunaanza ujenzi wa nyumba, pia tuna ujenzi ambao tunategemea kuanza kujenga visima vya maji ya chini ya kuvunia maji ambao tumeletewa na mdau kupitia serikali na kupitia mfuko wa mkuu wa mkoa. Tutaanza kujenga visima vya chini vya kuvuna maji, lakini na vyoo vya walemavu pamoja na vyoo vya nje vya wagonjwa na sehemu za kunawia. Lakini yote hii ni nguvu ya serikali, ni nguvu ya chama inayoongoza serikali. Itoshe kwa kusema nawashukuru sana, karibuni sana kituo cha afya Makongolosi. Nimesahau mwenye, nimesahau, samahani mheshimiwa. Kupitia mfuko huu wa wadau tumeingiziwa milioni 47,500,669. Milioni 47,500,669. Asante. Kwa majina naitwa Antoni Masanyiwa, mganga mfawizi kituo cha afya Makongolosi. Asante.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba upokee kiasi hicho cha fedha, kiasi cha shilingi 2,100,000 pamoja na mifuko 100 ya simenti iko pale. Tunaomba upokee.
Kunialika mimi niwe mgeni rasmi. Tuko wengi waheshimiwa madiwani, na hiki kituo ni cha mamlaka na madiwani tuko wanne, lakini mkaona inapendeza kuniteua mimi jina langu kuwa mgeni rasmi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, kubuni mkakati kama huu kuwa serikali yetu tunaiunga mkono. Hapa kuna mjumba kazungumza kwamba mtendaji sasa uvae kiatu.
Mtendaji, watendaji mvae kiatu. Sana sana mtendaji ambaye kwenye eneo hili uwe jirani kila wakati, na tutazidi kuwasiliana na viongozi wa chama. Tutazidi kuwasiliana na viongozi wa chama hatua kwa hatua. Hawa watendaji wenzako wako mbali, lakini wewe uko hapa. Taarifa najua kwenye chama, kwenye serikali utakuwa unatoa ni wewe. Tumebeba mawe, tumefanya hiki, hiyo kazi itakuwa ni yako, kwa sababu wale wa Matunda asiaja asimamie, wa Mkola, wa wapi, haiwezekani. Lakini wa Makongolosi anaweza kuwepo, maana mko pamoja, mtashirikiana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kisema mwingine aliyesema kwamba maneno ya kusemea pembeni sio mazuri. Mimi ni kiongozi wa chama kupitia Chama cha Mapinduzi, nawakilisha Chama cha Mapinduzi. Naomba mkakae kikao vizuri. Mwenyekiti katika kila kata ameonekana ni huyu mmoja, na Matunda si wawili, mmoja Matunda si mmoja, ni mmoja wa Itumbi tu na Kisimani wawili, mmoja wa Itumbi, mmoja wa Kisimani, si ndio? Ha, yule ni wa chama. Sasa hebu angalieni sisi ambaye tumeshika dola, ambayo tumepewa, tumetangulizwa mbele na chama, kimetuamini kwamba tunaenda kusimamia iwezekanavyo ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini wenzetu hata mmoja, kata ya Bwawani ni mmoja, kata ya Makongolosi wenye viti wawili wa viti maalum. Bwawani wako wanne kati ya watu 8. Hii sifa chama kinataka kutupa sisi sifa, yaani ionekane kwamba sisi tumefanya kazi, ndio tu wa kuisemea chama. Angalia nani Makongolosi, hakuna hata moja, hata mtendaji wa kata mtendaji kata hayupo. Sasa kesho chama kikilalamika, wanasema wanasiasa wana wasumbufu. Niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, tuseme Mheshimiwa wenye viti, hebu mjaribu kuwaita, kuwauliza kuna nini. Hata viongozi wa chama, hata mabalozi. Kuna balozi hata moja wa kata ya Bwawani hapa? Balozi wa kata ya Bwawani yupo? Kata ya Makongolosi, kata ya Mkola, Matundasi
Wapo.
yupo balozi?
Wapo.
Yuko wapi?
Kifuna. Mama.
Aha. Haya, ametoka huyu mmoja jamani.
Ni ukata wa kifedha mzazi. Tusamee bure. Nauli. Mara.
Lakini wakikwambia uje uchukue fomu huku ya ubalozi, utakuja utapata nauli. Kwa hiyo ili mkakae kwenye chama mliangalie. Mimi nishukuru sana, nashindwa hata la kusema kazi mliofanya katika upande wa chama. Mwenzangu amezungumza hapa kwamba wadau hawa, wadau sio sisi tumetafuta, ni chama kimetafuta hawa wadau, sio serikali imetafuta, ni chama. Sasa tunaposhindwa sisi kama sisi, chama kinatutafunia kumeza, tunashindwa. Hii ni dhambi, hata mbinguni hatuwezi kufika. Kwa hiyo sementi tumesema tumepata mifuko 100.
Na tofali hizi hapa 50 na fedha taslimu 2,100,000 si haba. Kama ni mgeni rasmi, nitatoa taarifa kwa mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kilichofanyika leo. Nitatoa taarifa kwa mkuu wa wilaya, nitampigia simu. Chama cha Mapinduzi kimefanya hili na kimekabidhi hiki, na wanaendelea. Hata kwa mwenyekiti wangu Mwanginde, hata kwa mkurugenzi nitapiga simu ili na wao wapate kujua. Kesho na kesho kutwa tunapoenda kupiga magoti wajue tunakimbia. Ndugu zangu, mkurugenzi wetu tulionaye ni mwelewa na naipenda Chunya. Tukisimamisha boma hapa na imani kwamba atatuongeza nguvu. Lakini mheshimiwa mwenyekiti, mimi nakosa la kusema. Mimi nilikuwa linaniumiza sana hili swala la nyumba. Unajua mtu kama amewaletea, tumuunge mkono mama yetu Samia, rais wetu, mwenyekiti wetu, anatupambania mno. Niombe sasa, kama mchango unaendelea, uendelee mchango, na sisi tuko pamoja. Mimi siku ile nilisema, hebu niachieni mimi, nisitoe hizo tofali huko. Na imani kama wenzetu wamekuja hapa kupima, tumuombe huyu mwenye mahindi awahi kutoa. Tunataka nyumba zianze hivi, ziende hivi, ile nafasi izidi kubaki. Kama yuko tayari kutoa, kitoa mapema, nitaanza mimi kuleta mawe lori 2.
Washirikishe injinia wa wilaya kwa ajili ya kupangilia ile layout.
Na mimi kama ni mgeni rasmi nitajitahidi iwezekanavyo, baada ya kutoka mahindi, injinia nitamfuata kwa gharama zangu aje, ili serikali isije ikasema kwamba mmekosea kujenga. Nishukuru sana kwa haya ambayo mlioyafanya, na ikiwezekana mtendaji, lakini sisi tulikaa ndo hayo tunatekeleza, si ndio? Na leo tuliitisha mkutano swala hili, na papo kwa papo tumepata pale tu hela. Tumepata tu hela. Kuna mjumbe mmoja akatoa matofali 10, 15,000. Tumepata kwa papo kwa papo. Lakini niombe mheshimiwa mwenyekiti, hebu wakaja, siwezi kuagiza mimi kama ni mgeni rasmi. Niwaombe wote, Matundasi, Mkola, Makongolosi, wakae kama serikali. Hilo ni jukumu lako kuagiza mwenyekiti utakapokuwa unafunga. Kama yupo mtendaji, kama hawapo waiteni ofisini, msituogope. Kama naona hataki kutekeleza yale ya chama, andikeni barua. Kwani mwingine kupeleka Mpwapwa unafikiri nini? Si chama kimemuondoa? Kama we huoni kwenye chama, husaidii chama. Kwa hiyo nilitaka kusema hilo. Kwa kweli mimi nawashukuru sana, nasema asante. Aibu mnatutoa ni sisi, pa kuanzia na sisi tayari tumepata. Masuala mengine tutashughulika na watendaji wenzangu na mamlaka, tumuone nani atuletee mawe, tumuone nani atuletee hela ya ufundi. Tutatafuta mafundi. Ukweli safari hatuchukui fundi wa hapa. Kama tofali zitaonekana, tunachukua fundi kutoka Mbeya. Maana wa Mbeya hafiwi hapa mpaka afiwe Mbeya na ndugu yake. Lakini mafundi wa hapa nimesikia wengine wameenda kwenye kilio, utakuta ikiko kwenye mtaa kazi imesimama. Kwa hiyo tutachukua fundi kutoka Mbeya waje wafanye kazi hapo. Baada ya kusema hayo, sina la ziada ya kuweza kuzungumza. Mimi ni furaha kubwa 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 ambaye mnatutoa kimasomaso. Labda nitoe kihistoria kidogo.